Tunaongelea na mada inayosema kwa nini Bagamoyo inasifika kwa ushirikina.
Kwa nini Bagamoyo inasifika kwa ushirikina? Hii mada imeletwa na Watanzania, sio daladala, na tukasema haina budi kujadiliwa. Je, kuna sababu gani za kufanya kwamba mkoa huu uwe una sifa hiyo? Unaambiwa ni njoo, nitaenda Bagamoyo, nitaenda kwa babu, nitaenda na kufanya kitu Bagamoyo, si nini? Zamani ukiwa dogo bibi, unaambiwa kuna kifuu kimekaa, ukikipiga kinakwambia kwa nini unanipiga?
Lakini umeshasema zamani. Sasa tuongee na wananchi ambao wa Bagamoyo watupe histori kamili, ni kweli au si kweli au inakuwaje?
Si stories
Kwanza mimi labda nieleze ushirikina ni nini. According to my knowledge, inawezekana nikawa mshirikina.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tuelezee.
Yeah.
Sababu kama uelewi jamani, unaelezaje sasa?
Unaelezaje?
Okay, ushirikina ni sayansi, teknolojia, tena ya Mwafrika. Wazungu nao wana uchawi wao ambao ndio ushirikina. Sasa hapa ushirikina tunaouongelea hapa, sasa sijui kama ni hiyo sayansi au kushirikiana.
Wowote wewe ongea unavyotaka.
Wote ule, wote.
Mwanzo kusema ushirikina, ushirikina.
Ushirikina, sio ushirikiano, ushirikina.
Ushirikiano ni ushirikiano.
Ah.
Ushirikina ni ushirikina.
Okay.
Unavyoelewa wewe sasa.
Aha. Mimi ninavyoelewa ushirikina ni nguvu nyingine kwenye dunia nyingine, lakini katika watu hawa, lakini wenyewe hauna damu na nyama.
Mimi ninavyofahamu ni kwamba ni kama nani, mtu anakuwa labda anafanya vitu vya ajabu ambao wewe huwezi kufanya mtu wa kawaida.
Anafanyaje? Anavaa suruali tatu zote zimeishia hapa.
Hamna, suruali tatu unaweza ukavaa, ila anafanya vitu kama vya giza giza, yani ambavyo huwezi kuamini kama vinaweza kutokea.
Hapo bwana, kuna jambo moja, ukitembea na mke wa mtu unaweza usirudi mpaka yule muhusika aje akuondoe, aidha kama ulikuwa gesti au ulikuwa kwake. Hilo ndio jambo ambalo yani ukweli hapa linasifika na watu wengi amewakuta.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu ambayo sasa wengi watu wanajiuliza wanafanyaje?
Are you serious?
Yes.
Serious.
Wengi wanafanyaje sasa tujui, kwa sababu tunasema ushirikina, mimi ni mtu asili wa Sumbawanga, kwamba ni uwezo ambao nao mtu wa kufanya jambo lolote likawa zuri au likawa baya. Sasa huo uwezo kuna wengine sasa hatujajua, hatujapewa urithi na sijajua nafanyaje. Lakini sasa kwa hiyo mimi nashangaa. Kwa hiyo yule mtu akishakuja akitoa faini yule mhusika au akaita ndugu zake, kwa sababu siku hizi kuna watu wana simu au kuna mawasiliano za kafanya, wanamsaidia huyo mtu anaondoka. Lakini
Na wanasema ametokea hayo mambo Bagamoyo hapo, watu wameshuhudia.
yametokea, ndio wameshuhudia kabisa na wameona.
Kuna kitu umenigusa kidogo, umeniambia wengine hatujapewa urithi. Kwani ushirikina unarithishwa?
Yes, ndio.
Eh?
Kipindi cha nyuma hata mimi nilisikia hayo kwamba Bagamoyo ni mji unaosifika kwa ushirikina, lakini sasa nilivyokuja kibinafsi mimi kama mimi vitu hivyo siviamini, kwa sababu siviamini na sijaviona.
Kwa mimi bado sijashuhudia, lakini nimeshasikia hizo habari.
Umesikia wapi na umesikia nini?
Nimesikia kwa watu mbalimbali, kwa sababu Bagamoyo mara nyingi inafananishwa na Tanga, na mimi natokea Tanga. Kwa hiyo nilivyokuja huku, kwa sababu hata Tanga hivyo vitu vilikuwepo mara kwanza kweli, ukipiga kitu wakati niko mdogo kweli vitu vilikuwepo, na mimi mwenyewe pakacha pa unapiga linaweza likakusemesha, kifuu unakipiga kinakusemesha.
Pakacha.
Wewe umewahi kushuhudia hiyo?
Zamani zamani nilivyokuwa mdogo hivyo vitu vilikuwa, yani wakati niko mdogo kabisa hivyo vitu,
Zamani ulikuwa mdogo, leo kupiga
Ukivipiga vinasemaje?
yani kwamba unaweza ukapiga kitu ukaona kabisa kwamba hiki ni kifuu, lakini kikawa sio kifuu, kinakwambia kwa nini unanipiga?
kinasemaje? Okay. Aha.
Lakini Bagamoyo na yenyewe ikawa inasifika hivyo hivyo. Lakini mimi kwa huku nilivyokuja Bagamoyo sijashuhudia kitu chochote.
Lakini kuna siku nilikuwa sehemu hivi nikasikia hadithi za watu fulani kwamba ndugu yao ametolewa mzuka, yani aliuawa kwa mazingira ya kutatanisha, na hadi mganga mmoja akajidai kwamba ana uwezo wa kumfufua yule mtu, lakini matokeo yake akala pesa. Lakini kuna kijiji kimoja, Bagamoyo ni kubwa, kuna kijiji kimoja hivi walikitaja, nimesha kisahau, kwamba kuna mtindo kwamba watu wanatolewa, yani anakuwa kama amekufa, kumbe amechukuliwa msukule. Yes, wanasema msukule. Kwa hiyo nilifadhaika sana, nikasema kumbe bado kuna masuala kama haya ya kishirikina ambayo yanafanywa kiujanja ujanja, mtu anaonekana kwamba amekufa, kumbe yuko mzima, amechukuliwa na hao washirikina hao.
Sasa hayo mambo yapo sasa hivi au ilikuwa ni historia ya zamani?
Ushirikina unaonekana Bagamoyo upo, ingawa sasa umepungua. Kwa nini nasema hivyo? Tukiangalia sasa hizi hata kuna baadhi ya kuna club moja maarufu sana hapa nchini.
Kambi, klabu ya.
Klabu ya mpira ni maarufu sana, klabu kubwa sana. Utasikia kila ikitaka kuwa na mechi ngumu lazima ije Bagamoyo ifanye kambi yake. Sasa yale mazingira yanafanya watu waamini kwamba Wameenda wapi? Bagamoyo. Ah, kwa hiyo lazima watashinda. Umeona? Kwa hiyo inaonekana bado Bagamoyo inaonekana bado kuna kale ka ushirikina. Hata kipindi tuko hapa hapa tena ukuta kuna baadhi ya vitu vikitokea utasikia bwana tunaenda Mlingotini. Huko Mlingotini inaonekana ndio kidogo wanakofanya fanya mambo mazuri huko.
Jamani, kama kambi mbona hata hizo za vilabu vya mpira, hata Dar es Salaam kambi ndio ziko pale, makao makuu ya vilabu viko pale, nako pale kuna ushirikina
Ehe. Sawa sawa, unaongea ni lakini kwamba tunaangalia historia kwa sababu kama tulivyosema Bagamoyo kwamba ilikuwa nasifika kihistoria kwamba ni sehemu ambayo ukienda pa kutengeneza mambo yako yanaenda barabara. Kwa hiyo kwa nini nasema hivyo? Kwa hiyo unakuta hata zile klabu Mlingotini ni sehemu moja ambayo inaaminika sana kwenye mambo ya
Mlingotini ni wapi?
Waganga.
ushirikina.
Hapa Bagamoyo.
Bagamoyo hapa.
Na watu wanaenda.
Yeah, watu wanaenda.
mpaka sasa hivi.
Tunawasikia watu wanaenda wanakuja wanazungumza, wanaenda huko wanarekebisha mambo yao huko.
Bagamoyo kuna mambo mengi. Kuna watu ambao wana vipawa, karama na vipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, walikufa hapa wakazikwa. Ukija Bagamoyo unaweza ukafanya kitu ambacho sio chenyewe. Wale kule walikolala inawezekana wanaamka siku moja moja. Watu kama wanakwenda mahali wanaenda kuomba wanafanikiwa, ni kwa sababu kuna watu wana karama pale, dua zao zinapokelewa kwa haraka, zinajibiwa.
Labda kwa kipindi mvua zinakuwa hazinyeshi, tunaamini kwamba tukienda kwenye mizimu tukiomba, labda tukichinja mbuzi kidogo, tukimwagia na damu kidogo pale tukiomba, mvua unakuta inanyesha. Na kweli mvua inanyesha. Kwa hiyo tunaamini, kwa hiyo kutokana na ile imani ile pale. Kwa hiyo tunachozingatia, tunachozungumzia zaidi hapa ni imani.
Kwa hiyo wewe ukija kama una matatizo yako, ukishawalilia hawa walishateseka, wanakusaidia ili na wewe usiteseke kama wao. Sasa wewe ukifanikiwa eti unasema umefanyiwa ushirikina.
Ushirikina.
Wewe umetembea na mke wa mtu, umeenda kung'ang'ania hapo.
Ah baba, sio
Mwenzako kaenda
Mtu
mimi.
kaomba akafanikiwa, unasema eti ushirikina eti.
kaomba, umekomeshwa. Wewe unasema kakuangia. Ushirikina maana yake nini? Sayansi kila mtu kwao wanayo huko. Wazungu wanafanya ya kwao na Watanzania wanafanya ya kwao.
Dada.
Hakuna uchawi.
Kwa hiyo hamna madhara ya ushirikina.
Hakuna chochote hapa.
Sasa mi naona kwamba hiyo dhana ifutwe kwenye akili za watu, tuanze kufuta sisi ambao tunauelewa.
Hasa tuliopo huku Bagamoyo, kwa sababu sisi tumekaa muda mrefu hapa, tumeiona Bagamoyo. Tunapotoka huku tukawe walimu bora kule tunakokwenda, kwamba jamani, hivyo vitu vilikuwa vinazungumzwa tu havipo, kwa sababu sisi hatujaviona hivyo vitu, huo ushirikina hatujauona. Sasa itakuwaje yule mtu aliyoko kule anasema ushirikina upo Bagamoyo wakati hajakanyaga Bagamoyo? Nadhani sasa hiyo dhana ifutike, watu waje ili wapate kujifunza mambo mengi kupitia nani, kupitia utalii ulioko hapa Bagamoyo.